Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you
Zungumza kuhusiana na swala la harusi ya binti yake. Wengi sana wameongea vingi, niko naye hapa Amina Vikoba, tutapiga naye story.
Ndio.
Ila bwana, acheni masiani, si wakikala mule ndani leo kabaruza kabaruza kabaruza. Subiri kwanza mama, tuanzie hapa. Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Mzima, wanasema umekuwa, hongera.
Niko fresh. Asante, nashukuru Mungu. Yaani ukifikia kitendo cha kuozesha pia kushukuru Mungu.
Okay.
Maana kuna watu wamezaa nyumbani.
Kwa maana ipi yani?
Watu wamezalishwa nyumbani, wamekaa na mikomo yao, hata kuolewa hawajawahi kuolewa.
Ah, mama, mbona unasema wengi?
Inategemea hiyo sasa, hiyo bahati yako.
Kwa na mimi limenikuta hiyo.
Hiyo tayari hilo chukua.
Niondoke nalo.
Nenda nao hiyo, utaishi nao.
Mimi nitagairi kufanya interview, nimeshaambiwa nimezaliwa nyumbani na mkomo.
Kwani wewe umezaa nyumbani?
Hamna.
Ah, sasa tuendelee.
Sawa bwana. Tuianzie harusi ya binti yako alafu tutakuja kumzungumzia Siwa Kikala na vituko vyake na vitu vyake anavyovifanya. Kwanza imekuwa na sintofahamu kubwa, kila mtu amezungumza la kwake. Tuliona ngoma alikuwa akitoka Mwali, sijui okay.
Mwali alikuwa na Neema. Alikuwa na jamani, yuko
Ilikuwa ni kabila gani? Nalo na hajavaa nini ile inaitwa?
hajapiga kamba ya hapa.
Hajapigwa kamba ya hapa. Inaitwaje ile?
Bima ya afya.
Bima ya afya. Hajapigwa bima ya afya.
Ile ilikuwa ngoma, na mtoa ngoma, lakini kulikuwa kuna mchumba alishaleta barua.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumtoa ngoma, mchumba akaleta mahari. Bi harusi akata na Neema Kigamboni, huku nyumbani mchumba akaleta mahari.
Okay.
Kwa hiyo tukaona tuliunganishe moja kwa moja. Mpaka naona shida tena kumaliza ngoma, jamani ndio yule bi harusi yule mwali anaolewa.
Ndio maana anaolewa.
Kwa hiyo Mungu ameninusuru inshallah. Na nilifanya ngoma kwa ukubwa kama send off, basi ilipita moja kwa moja inshallah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wakijiuliza sana, inakuwaje ngoma mitandaoni, na kati zamani wanasema ngoma mtu akichezwa inakuwa siri, si ya kuweka mitandao.
Asili si mambo ya ndani. Mambo ya ndani yale hatukuingia mpaka ndani. Ila pale nje kuonyesha kama sisi mila zetu moja mbili tatu watu wanaambizana.
Okay.
Ila ndani hatukuonyesha mambo ya ndani, ila lazima tuonyeshe ile kama utamaduni bado upo. Hata wale ambao wanadharau utamaduni wafanye.
Okay. Sasa imekuwa mshangao mkubwa kutokana na wewe ni star na bado unaelekeza unafuatisha zile tamaduni.
Ndio maana yetu kubwa. Ndio.
Wengi huwa wakishafika kwenye ustaa basi kuna baadhi ya vitu wanaviacha. Nini hasa umeamua kufanya?
Ndio balaa.
Umeamua kuonyesha tamaduni, sio kwamba jamani mimi na ustaa wangu lakini tamaduni zangu bado nazifanya.
Ndio balaa wanayopata siku hizi. Yaani ndio maana unaona mambo hayaendi, mambo yanavurugikia kwa sababu wamedharau tamaduni zao.
Okay.
Kwa mimi nitaka nifanye vile ili watu wajifunze kwamba tamaduni bado zipo na tunatamba nazo vile vile. Na bado ziko vizuri tu.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye kujifunza, kuelimisha watu na pia kumfanyia binti yangu, Mwenyezi Mungu ameniletea baraka ya ndoa, nimemfungisha ndoa.
Sawa sawa. Kuna ile kauli ya watu walikuwa wakizungumza, mbona binti yake ameolewa ndoa ambayo haijaeleweka, mwanaume ni Mkristo, mwanamke ni Muislamu, nini kinaendelea? Hebu tufungulie hii hapa.
Kiendelee nini? Ile si ndoa.
Ipi?
Ndio maana watu wakipendana Muislamu na Mkristo wanatakiwa wakaoane bomani.
Okay.
Wameshaoana bomani, wale ni mke na mume.
Na mume ndio
Ila baadaye watakapokaa kutulia wenyewe watajipanga vizuri, watafunga ndoa ya dini moja wapo.
wataamua sasa nani aende wapi, nani aende wapi.
Lakini kwa sasa kwanza wale ni mke na mume.
Okay.
Na ndoa hiyo tu mwingine anaongea hivyo, hata hiyo ya bomani hajaipata.
Ya bomani hana, ni kweli.
Hana hajatoa barua wala message.
Ni kweli.
Anabwabwaja tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo tushukuru hata ile walopata.
Ni kweli. Natamani wafafanulie kitu. Wengine wanasema hiyo sio ndoa. Ndoa ni ya halali ni ile ya dini ya Kikristo na ya Kiislamu, na ndio inayojulikana kwa Mungu.
Hiyo ndoa kwa Mungu inajulikana Kristo na Kiislamu, lakini hiyo tayari ndoa ni halali.
Okay.
Kwamba yule ni mke wake wa haki zake zote.
Okay.
Unanielewa? Serikali inajua yule ni mkewe. Kwa hiyo hiyo ambayo Kiislamu na Kikristo itakuja itafanyika, lakini tayari yule ni mke wa mtu. Pale mwanaume anaweza mtu amvamie yule mwanamke, ndio atajua sasa kama yule ni mke au sio mkewe.
Hapo hapo ni kweli.
Lazima yule mtu atajitokeza kama huyu mimi ni mke wangu, nimemuoa. Serikali na vyeti vyao amepewa. Kwa hiyo mengine tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi naendelea kuomba pia yatatiki baadaye. Taji.
Okay. Mtamani kabisa mtoto.
Hapana.
Kwa nini? Au kutokana na vitu ambavyo ulishawahi kupitia.
Ya, silihitaji. Hapana, simaanishi hivyo, ila silihitaji hilo.
Okay.
Natamani tu mkwe yangu yeye aje huku.
Okay.
Yeah.
Wanasemaga mwanamke hana dini.
Hizo ni sentence tu. Sentence unajua somo letu tunga sentence kwa kutumia herufi A.
Ndio hizo
Lakini mwanamke ana dini yake na amezaliwa kwenye dini, kwa hiyo hiyo ni dini.
Ya mwanamke ipo kabisa.
Sasa ikitokea na mwanao naye yuko tayari kwenye hilo, nini hasa utamwambia?
Hawezi kuwa tayari kwa sababu tayari nishaongea naye sana.
Okay. Ulikaa naye chini.
Nimekaa naye chini nikamuelewesha kila kitu.
Na ndio maana hata harusi ya kufungwa bomani haikuwa shida kabisa.
Ni bora afunge bomani mara 100 kuliko kanisani.
Sawa sawa. Ila wanasema ni ndoa ya mkataba ambayo ina miaka fulani. Ikiisha hiyo miaka kila mtu anaenda kwake.
Hapana. Ya moja kwa moja mbona hiyo?
Okay.
Mimi niko pale nimeshuhudia. Sijawahi kukutana na hiyo ndoa.
Watakapoamua wao sasa kuachana.
Ya moja kwa moja ndoa hiyo.
Okay. Sawa. Nini ambacho unaweza ukamuhusia binti yako? Ulishawahi kuingia kwenye ndoa, ukakutana na changamoto, ukatoka, umeingia tena kwenye ndoa nyingine. Nini unamuhusia?
Namuhusia uvumilivu, ndoa ni uvumilivu. Hakuna zaidi ya kuvumiliana. Wamekutana, kila mtu ana meno yake 32. Kila mtu ana tabia zake. Tabia za huku haziwezi kuwa za huku, kwa hiyo wakae washare, wawe kitu kimoja. Kwa hiyo avumilie tu mwanangu. Aseme papa papa papa, ndoa itamshinda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akae avumilie.
Sawa sawa.
Basi ndio nilichomwambia.
Sawa. Nataka pia tumzungumzie Siwa Kikala na vituko vyake na majambo yake. Bwana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana tumekivutia ama kimetufurahisha ni baada ya kuona Binti Msumi anaondoka.
Watu
Natamani nisikie kama aondoke,
aondoke aende bwana wewe. Sasa wewe ufurahi. Akae hapa afanye nini?
kama aende.
Na joka lake
Hatuna haja naye kwenye nyumba ya familia.
aondoke Msumi. Yaani bibi analoga.
Bibi hana haya.
Yule analoga jamani.
Ushawahi kukutana na vitu kama hivyo?
Katika maisha ya watu hapo mbona? Wachawi tunaona tunaishi nao afu tumwazoea vile vile.
Ilishawahi kukukuta ukarogwa dhahiri shahiri na ukajua kabisa?
Wewe mimi kuniloga unipange, ujipange kuniloga mimi.
Usiniambie. Na wewe unaendaga na kuendaga Dulla Makabila?
Mimi nakwambia sio na kwenda, mimi nina kalama yangu kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mimi ukiniloga na unanijia ndotoni kama ulivyo. Yaani naletewa 1 2 3 4 5 3 3 huyu hapa kaka mtangazaji tu tata na kufanyia Asubuhi nachukua simu na kupigia ndugu yangu, hebu taratibu.
Okay. Mimi tena nikuroge. Wewe unasikia tu hiyo kuroga mimi.
Taratibu taratibu nakata ngwe. Utabaki kajuaje kajuaje. Mimi sio mogeki ovyo, namshukuru Allah.
Okay. Ilisha kutokea mtu anataka kukufanyia hivyo ukapata hiyo miracle ya kumuona.
Naona ndoto zote mimi naona, naangalia tu wanachekesha.
Usiniambie. Na unawaambia.
Naletewa wote. Nawapigia simu wengine siwapigii na waacha tu, naona kama wanacheza.
Okay. Sawa.
Unajua nafasi ambazo tumezipata ni Mwenyezi Mungu ametuweka hapa. Kwa hiyo watu watakupambania watushushe.
Ni kweli. Ni kweli.
Sio kweli, Mungu ndo amekuweka hapa, atajua yeye nitashuka lini.
Ni kweli. Ni kweli.
Tukishuka inshallah riziki zetu zimeisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe unahangaika, unapoteza muda wako.
Unapoteza muda wako. Hujui mwenzio kapewa karama gani.
La ila ila mimi sikuomba kwa Mwenyezi Mungu kihivyo. Nimesema tu kawaida, Allah naomba na Mungu akanipa.
Nipe na mimi. Sawa sawa. Nataka tuwaambie neno wale ambao wanahangaika kumshusha Siwa Kikala pale alipo. Nini unawaambia?
Kwa kweli wanapambana sana, watashindwa. Hizo hela mnazohangaika nazo bora mkanunue matofali au mnunue mayai ya kuchemsha.
Okay, sawa. Tumalizie na hili. Hili la mwisho. Tumzungumzie Mashavu. Kaingia kwenye ndoa baada ya kugundua naye ni mke wa pili, fujo mtiti. Binti, kuna namna hujazungumza naye?
Yaani kusema kwa Mungu
Au vya kurithi vinazidi? Inawezekana pia.
Mashavu mimi sasa natoka mwanzo yule hafai kuolewa, ni bado.
Bado ana kitu.
Sasa mtakuja kunielewa baadaye. Pale hamna kitu, yaani ile ndoa ni inalegalega.
Okay, hapo Siwa.
Bado ndo yake?
Taje taarifa ya Kobisi baada ya kumraka.
Kwa kweli sijapendezewa. Yaani mimi si wakala, sijapendezewa.
Ime
Na mabaya yangu na wagewage wangu, lakini swala la kubaka sio jambo zuri. Mwenyewe katunza usichana wake, hebu fikiria. Mpaka dakika hii kenda kutona ile jibaba kweli.
Polisi shida ya Kobisi ama mke wake ambaye itakuwa alikuwa amemnyima.
Bwana wake na pia anaeka
inaweza ikawa. Wanena jambo.
akodi ili iweje? Magari yake ananunua na anapenda magari.
Wanasema ana
Yaani kama mtu kila unajua kila mtu ana kitu anachopenda. Kuna mtu anapenda saa, kuna mtu anapenda viatu, kuna mtu anapenda kuvaa. Yaani mwambie kitu. Anaweza akavaa nguo ya ndani imechanika lakini ya nje kavaa vizuri.
kapendeza vizuri.
Umenielewa sijui? Kuna mtu anapenda tu kujipodoa. Umeelewa?
Huyo aende sehemu bila makeup usoni.
Dula anapenda magari. Ndio bi yake anapenda magari.
Sasa
Magari ananunua. Kodi kwa sababu gani? Yaani kwa nini atafanya kodi nini?
wanasema ana kodi ili apige nayo picha.
Kwani kazi hafanyi? Kwa sababu gani kazi hafanyi?
Waja. Alafu ni wasanii wenzie hao na mastaa wenzie.
Hapana, ataanza kuwekea na kadi zake kabisa pale mbele mzioni.
Inabidi afanye hivyo.
Ataweka na kadi zake, Dula magari ananunua na hana muda huo wa kukodi, hana muda huo wa kukodi.
Sawa sawa.
Ya anatafuta na anafanya kazi mchana na usiku halali.
Mchana na usiku anapiga kazi, kwa hiyo asipate kipato.
Wengine wanasema nyanga pia zinachangia zile anazozipiga.
Nyanga za nini? Wapige na wao nyanga tuwaone.
Ah, mama, mama.
Wapige na wao si wapo.
Na kumpa maua yote Zamzam ambaye pia ni mdogo wako wa damu. Hii kwako uliichukuliaje kuona Dulla amezungumza vile?
Dulla ni mdogo wangu, umenielewa eh? Mimi nimempambania Dulla kumlea. Sikuwahi kusema kama nimepambania muziki wake, nimempambania kumlea. Alikula, alishiba ndo akaenda kuimba. Ukiwa na njaa huwezi kuimba. Afu mimi sio mtokaji wa usiku. Anyway, Zamzam alikuwa ni mtokaji wa usiku, mtu akawa anakunywa pombe, sasa hizi kaacha. Kwa hiyo labda kwenye pombe zao za usiku Zamu anakunywa na yeye anaimba, wakakutana, wakapambana kimuziki. Uje mimi sio mtu wa mjini. Umeona mpaka mimi nimetokea hapa leo, nimealikwa maalum, nimekuja. Lakini mimi sio mtokaji wa, yani uto nikuta kwenye mambo ya mjini nimetoka. Sio mtokaji wa usiku. Nimeweza kushoot na nyumbani kwangu. Kwa hiyo Dulla mimi nilichopambania kwake mpaka kuwa pale ni kumlea. Kuhakikisha anakula vizuri, anaenda shule, anafanya kila kitu. Nimefanya mimi. Na hata mwenyewe alikuwa anaelezea hizo kwenye interview zake. Kwenye mambo ya mziki inawezekana Zamzam akampambania kwa sababu walikuwa wanakutana mambo ya usiku. Kwa hiyo uwezekano wa mimi na yeye Zamu tukapishana kwa sababu wote ni ndugu zake. Wanafanya kitu hichi kimoja. Ukiniuliza mimi mpaka nimefikia hapa kuwasiwa, sio pekee yao, sio mtu mmoja, ni watu wengi walinipambania. Kwa hiyo kila mtu atamuelezea kwa nafasi yake. Si unanielewa? Kuna mama yangu mzazi alinilisha na nini. Kwa hiyo Dulla alinizungumzia mimi nimesimama nafasi kama ya mzazi ambaye nilimsaidia yeye mpaka kufika pale alipo kwa kumpa malezi na kumpa malazi na kila kitu. Si umenielewa kipenzi changu? Kwa hiyo sito mind kama kutaja Zamzam, ni mdogo wangu na yote ni familia hii. Kwa hiyo tulimpambania mtu huyu. Nasema mimi nimempambania kukua na malezi yake na kumpa chakula na kila kitu. Zama akapambana kwenye muziki wake na nini hivyo. Mimi sikuamini kwenye Dulla. Nilihisi kwamba muziki wake ni wa uhuni. Umenielewa? Baadaye lakini nilikuja nikamuelewa kwamba kumbe anapambania kipaji chake na huu muziki ni kipaji sio uhuni. Sababu Dulla hanywi pombe, havuti sigara, havuti bange. Kwa hiyo nikahisi huu muziki kumbe sio uhuni. Ila tulikuwa tunaona kama uhuni. Tunasema kama uhuni mbona huyu afanye hivyo vitu vya kiuni? Umenielewa sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku ndo tukamruhusu kufanya hilo jambo. Lakini sisi, mimi na kakaangu mkubwa wa Mwanza tulikuwa tunamzuia tukajua anataka kufanya uhuni.
Umetaja hapo kwamba Dulla hanywi pombe, havuti sigara na wala sio mtu wa uhuni uhuni, lakini sifa ya mademu kwa kaka yako imekuwa sana, wenzake wanamtuhumu kwamba Dulla ni mtu wa wanawake sana. Ili wewe unalionaje? Ni kweli kwamba kaka yako hizo mambo?
Sasa bora wewe na wanawake kuliko ungesikia kakako kidole juu, ungejisikiaje? Ehe, kwa hiyo bora wanawake, unajua kumbe yuko mama kamvisha nepi vizuri. Afadhali ya hiyo.
Okay.
Mambo ya siku hizi dunia imeharibika.
Ndio.
Yaani katika wanawake 7, wanaume 7. Wanaume kabisa wachache.
Okay.
Kwa hiyo ukiona ndugu yako kidogo ana mambo ya wanawake, anyway utamwambia angalia maradhi na nini na nini, lakini unasema alhamdulillah kaa nani peke yako. Kwa sababu dunia yenyewe ikufikia siku sasa hivi.
Sawa sawa. Swali langu la mwisho kwako ni kwamba Dulla Makabila hatetereki kabisa na hizi stori za kwamba mashabiki wamesusia muziki. Anaonekana na msimamo wake na amekuwa akieleza kila mara kwamba wanaosusia wasusie, lakini sisi mwendo ni ule ule, na anaonekana kabisa hatetereki. Issue ni nini? Waganga ndo ambao wanamfanya yeye kuwa na ile kiburi au kuna nini kiko nyuma?
Asikia anajiamini, kila mtu anavyojiamini na muziki wake. Anaamini kwamba huo upepo utapita tu. Maisha mengine yataendelea. Na kweli ni kipindi cha kampeni na nini, lakini baadaye zitapita, maisha mengine yataendelea.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.